Zakatul Fitri, swali na jawabu.
Pengine ni shuruti gani walizoziweka fuqaha katika sharti?
Naam, shuruti katika sharti ya kutoa zakatul fitri inahusiana na sharti ya kulazimika kumlisha. Pamoja na kuwa kuna baadhi ya masaili yanatolewa, lakini sitaki kuingia katika details za istithnaat. Wana qaida wanasema kullu man talzamuka nafaqatuhu talzamuka fitratuhu, kila yule ambaye kwamba wewe unalazimika kumlisha basi unalazimika kumtolea zakatul fitri. Je, unaolazimika kuwalisha ni kina nani? Ndio hao unaolazimika kuwatolea zakatul fitri. Wale unaolazimika kuwalisha wanasema ni amudaini. Amudaini ni wale waliokuwa ni sababu ya wewe kuja direct, baba mama, babu babake mama, mamake mama, mamake baba, yani inakwenda juu. Na ya chini, kila ambaye kwamba alokuwa ni sababu ya wewe kuja, mtoto wako wa kiume, wa kike, unakwenda kwa wajukuu. Kisha ukitoka kwenye amudain unakwenda kwa nje, lakini sio kila aliyoko nje, ni yule ulomleta mahali pako, kama mke umemtoa kwenye familia yake akawa kwenye mkono wako, unalazimika kumlisha. Kwa hiyo unalazimika kumtolea zakatul fitri. Hizi sehemu tatu ndizo ambazo kwamba ulama wameziangalia, kisha wakamweka na mfanyakazi kama tulivyotangulia, ikiwa umeelewana naye kumlisha, na vile vile mtumwa, kwa sababu umemtoa haki za kutafuta ye mwenyewe, amekuwa yuko chini yako, ndio na wewe ukalazimika vile vile umtolee zakatul fitri.